Gloria Milimu, KTN News.
Na uhakikisho umetolewa kwa wavuvi wa Kenya wanaodhulumiwa na maafisa usalama wa Uganda katika maeneo bunge ya Budalangi na Funyula kwa serikali ina jukumu la kuhakikisha kwamba wavuvi wa Kenya ziwani Victoria hawapitii dhuluma. Kwa sasa kitengo cha walinzi wa maziwa na bahari kimeanza kutoa uhamasisho kwa wavuvi ziwani Victoria. Mikakati ya kulinda wavuvi tayari imewekwa.
Sisi ni wavuvi, huwezi kutuambia mambo ya kuanza kuvuka kuku. Sisi tunataka tufuge samaki, sisi tunataka tuzalishe samaki, sisi tunataka kuvua samaki. Kwa hivyo wavuvi vile wamekuwa na challenges ya kwamba saa ingine kwa sababu ya umaskini, kwa sababu ya samaki kupotea, wanajaribu kununua hata net zile hazifai kwa sababu ni ndogo, zinashika samaki ndogo. Ndio tuwafanye wawache hii kazi ya kushika samaki ndogo. Ni muhimu tutumie pesa ya blue economy through cooperatives, na Mheshimiwa Rais anahimiza mambo ya cooperative sana. So wapewe pesa through cooperatives, wanunuliwe nyavu through cooperatives, security iwe beefed kwa lake ili wavue samaki zile zinatakikana size. Sasa serikali ikishaleta hizo sizes ambazo zinatakikana, sasa wewe ukipatikana na hizo zingine utakuwa mtu wa kujilaumu.
Bado wanatumia zile net zile mbaya, na inafika wakati lazima tena tufanye law enforcement au tunashika net hizo na watu kotini na through court orders tuna destroy, because hapo na hatuwezi compromise in terms of the kind of gear inatumika kwa maji. Tukikubali tuseme, I mean, tushafunza watu na wengi wameelewa, wale wengine wanakataa kuelewa, tunaona kama hao ni wale maharamia, wanaelewa. So what we do, tunafanya enforcement, tunafanya operations, tunakamata watu kotini na alafu tuna destroy those nets. Lakini the most important thing ni kuhimiza watu wafuate sheria vile iko, na tunafanya kazi vizuri.
Kando na hayo, serikali ya kaunti ya Kirinyaga imezindua mpango wa kukarabati masoko yote ili kuhakikisha wakazi